Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi kizuri tu kwangu. Jina langu ni Esther Ndetto. Ninamshukuru Mungu tangu tuanze huduma hii naendelea kuona utukufu wa Mungu ukiwa pamoja na sisi. Sasa hivi nina umri wa miaka 72, lakini namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunitia nguvu na kunipa stamina. Tunafanya huduma ya kupeleka Injili hasa maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatusaidia, haijalishi tunapita kwenye changamoto za hapa na pale, lakini Mungu ni mwema kwa sababu hatuendi peke yetu. Mungu anakuwa pamoja na sisi, anatuwezesha, anatuandalia maeneo, tunakuwa pamoja naye, tunauona utukufu wa Mungu ukiwafunika watu ambao wanatusikiliza, watu wanaokoka, wanampokea Bwana Yesu na wanabadilisha maisha yao kabisa, hata kama walikuwa katika mwelekeo ulio hasi kabisa, lakini Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Sasa hivi tuko hapa Nyamilama kwa ajili ya kufungua kanisa. Mungu ametuwezesha. Leo ni siku yetu, tunakamilisha mahubiri tuliyokuwa nayo, na Mungu amesaidia. Watu wamechanga pesa zao kwa ajili ya kununua kiwanja ili kanisa lianze. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, ni mwema, anaendelea kututia moyo, tunaendelea vizuri.
Naitwa Mwinjilisti Boaz Charles Ndetto na inatokea Buzuruga katika kanisa la AICT Baraka. Ni mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry, timu ya Injili iliyoko mahali hapa Lugeye. Tumekuwa na mkutano wa wiki nzima na neno letu lilikuwa linatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19. Mstari huo ukiwahamasisha watu watubu basi warejee ili dhambi zao zifutwe na zipate kuja siku za kuburudishwa kwa kuweko Bwana. Mkutano huu umekuwa ni mkutano wa baraka. Tulianza siku ya Jumatatu na leo Jumapili tarehe 19 ndio tumehitimisha. Na tumekuwa na vipindi mbalimbali tangu Jumatatu. Tulikuwa na siku tatu za ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Tumepata watu wengi waliokuwa wamekata tamaa, wengine wagonjwa na wengine walimrudia Yesu. Hivyo tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo. Lakini siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, tulikuwa na semina ya mafundisho ya kukua kiroho. Mahali hapa tumepanda kanisa jipya linaloitwa Betheli. Kanisa hili limeanzishwa na Pastoreti ya Yerusalemu Lugeye, kanisa la African Inland Church Tanzania, na limeanza na watu takribani 30 na zaidi kidogo, sina hesabu kamili, lakini tunamuona Mungu ya kwamba ametenda. Na leo siku ya mwisho tumefanya changizo kwa ajili ya upatikanaji wa kiwanja. Bajeti ya kununua kiwanja ni milioni 3 na 300,000. Lakini changizo tulilofanya leo tumetangaziwa ya kwamba tumefanikiwa kupata milioni 2,700,000. Kwa hiyo bado kuna 300,000 zinazohitajika, na tuna imani kabisa kwa sababu hii ni kazi ya Mungu ameianzisha mwenyewe, fedha hizo zitapatikana, atainua watu walio tayari ili kuongezea na kiwanja hicho kiweze kupatikana mapema. Jambo tuliloliona katika mkutano huu ni kwamba eneo hili lina waganga wa kienyeji wengi, na wengi wanaamini sana nguvu za giza na huduma za waganga wa kienyeji, maana yake sio Wakristo. Lakini kadiri ambavyo tumezidi kuwatembelea watu mbalimbali, wamekuwa na kiu na shauku sana ya kumjua huyu Yesu ni nani. Sasa kazi kubwa iliyobakia kwa viongozi wa Yerusalemu Lugeye ambao ndio baba wa hili kanisa, wawe na malezi mazuri. Tumewapa maelekezo namna ya kuwafuatilia, namna ya kuwatia moyo, namna ya kuwafundisha. Kwa kweli Mchungaji Samsoni Mwandu yuko vizuri kwa sababu tumewahi kuwa naye kule Makongoro, alikuwa mchungaji wa kanisa la Makongoro Mwanza, na tunajua Kwamba anapenda sana kazi ya Injili. Kwa hiyo kazi hii itaendelea na sisi tumeahidi tutarudi na tena na tena. Tulikuwa hapa mwaka jana, tulifanya mkutano makao makuu ya pastoreti kule senta ya Rugeye, na ndio safari hii wakataka tuje kupanda kanisa mahali hapa. Kwa kweli tumefanikiwa na tunamshukuru Mungu ya kwamba ametujibu maombi yetu. Tumekuwa nalo kwa wiki nzima. Linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19, wakati Petro alizungumza akasema ya kwamba tubuni basi tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Na tuliwaambia watu vizuri sana muktadha wa mafundisho haya ya kwamba uhusiano wetu wanadamu na Mungu uliharibika. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu alikuwa ametuchagua tuwe watawala na wenye kutiisha nchi na viumbe vyote vilivyoko duniani, lakini uasi wetu uliharibu uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu kabla hajaja alikuwepo mtangulizi wake Yohana aliyekuja na ajenda hiyo hiyo, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini ujio wa Yesu naye akaja na ajenda hiyo hiyo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini Yesu alipowaacha mitume wakabaki na ajenda hiyo hiyo ya tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wameendelea kupokezana watumishi mbalimbali wakiwa na ajenda hiyo hiyo mpaka tumefikiwa na sisi. Mchungaji wa hapa anaitwa Samson Mwandu na mimi mwinjilisti Boaz Charles Ndetto tunaendelea kuhubiri Injili na timu yetu inahubiri Injili sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, mikoa mbalimbali tunakoalikwa, lakini pia na hata nje ya Tanzania. Na hata hivi karibuni tarehe 2 mwezi wa 8 tutaanza safari ya kuelekea Burundi, katika jiji la Bujumbura, mahali ambako mwaka 2019 tulipanda kanisa katika viunga vya jiji la Burundi, kilomita 40 kutoka katikati ya jiji la Burundi. Kanisa hilo limeendelea vizuri na sasa limekuwa kubwa, na tunarudi kule kwenda kuwaimarisha. Watakuwa pia na ujenzi wa kanisa kubwa zaidi ya lile walilonalo, kwa sababu tayari limekuwa dogo. Na tunaipenda huduma hii kwa kweli. Tunamtukuza Mungu kwa kutuchagua kuifanya huduma hii. Karibuni sana katika huduma yetu. Namba zangu za simu ni 0784 3167 6271. Huo ni mtandao wa Airtel. Nitarudia tena 0784 31 62 71. Lakini pia ninayo namba nyingine ya Voda 0764 234 004. Namba zote zina WhatsApp. Mtu anaweza kuwasiliana na mimi kwa simu ya kawaida au kwa kutumia WhatsApp. Karibuni sana, tunatiwa moyo sana na huduma hii tunayoendelea nayo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana hawa wa MCC Makongoro Church Channel ambao wamekuwa pamoja nasi tangu mkutano huu ulipoanza, wakiendelea kuhabarisha na kurusha hewani. Imekuwa ni huduma nzuri sana ambayo imetubariki sana, maana watu wengi wameiangalia huduma yetu na watu wengi wamekuwa wakitupigia simu na kutuuliza tuko wapi. Kwa hiyo sisi tunafanya huduma na makanisa yote ya Kikristo yanayomwamini Kristo, wakitualika mahali popote sisi tunaenda ili kushirikiana nao katika kujenga mwili wa Kristo. Timu yetu ina watenda kazi 12 wakiwemo wahubiri, walimu wa neno la Mungu, wa mafundi mitambo na watu wa maombi na maombezi. Lakini pia tunaendelea kutamani sana Mungu atuinue katika kiwango, lakini pia katika huduma ambayo tutakuwa nayo. Na mimi Mwinjilisti Boaz Ndetto ndiye mkurugenzi wa Wa timu hii ya Imani Foundation Ministry. Sasa tuna umri wa miaka 19 tukiendelea na kazi hii ya Injili. Tumejifunza mambo mengi na tunaamini kwamba Bwana Yesu ataendelea kutufundisha zaidi.